Unajua ni Mkenya, unatoa kitambulisho. Kwa Mungu ID haifanyi kazi. Je, ni jina gani ungependa nzuri ya Kiislamu ukiitwa unasema yes it's my name? Gani hiyo? Yako mengi na majina yote ya Kiislamu iko na maana. Maybe majina ya manabii ya watu wa kawaida iko na maana. Gani ungependa? Kuna Ibrahim, rafiki wa Mungu huyo. Ismail, mtoto wa Ibrahim. Isaka, mtoto wa Ibrahim. Yaqub, mjukuu wa Nabii Allah Ibrahim. Kuna Idris, kuna Rashid. Gani ungependa? Kuna Umar, kuna Ali. Gani ungependa? Chagua moja nzuri, au nikuchagulie? Nikuchagulie?
Ndio.
Haya, nakuchagulia katika Biblia 17:3 Yohana, ama Mwanzo ndio nzuri. Mwanzo 17:3. Jina ya Kiislamu naitwa nani ya Biblia kumpatia rafiki yetu Anton. Ameitwa Anton, aliyempatia kumbe ni komba mwiko, tunaitoa tunampatia jina safi ambayo inafaa kuitwa binadamu. Soma andiko.
Inasema Abrahamu akaangua kifudifudi.
Naam. Abrahamu akaangua kifulifuli.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Mungu akamwambia nini? Teremka. Abraham atakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako, na mimi nakwambia jina lako haitaitwa tena Anton, lakini jina lako mpe maiki.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Jina yako itakuwa nani? Ibrahim, rafiki wa Mungu huyo. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahim ndani ya Qur'ani katajwa sana. Hebu sikia sifa zake Mungu asemaje? 3:67 Qur'an. Alafu niongee na rafiki yangu Wekesa. Wekesa amesema yeye si Mkristo, si Muislamu.
Huenda wenzake pia wanataka kumjoin, wanataka kumjoin.
Huenda akaamua pia yeye.
Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Nini? Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu mtii,
walakin kana hanifan muslima, alikuwa Muislamu huyo.
wala hakuwa katika washirikina.
Kwa hivyo rafiki yangu Ibrahim, karibu sana katika Uislamu. Hapa kuna msikiti karibu, kama unakaa maeneo haya, tutaenda kuswali pamoja Maghrib, nikuoneshe mwalimu wako ukitoka job, hata kama ni 30 minutes, hata kama ni 20 minutes, kila siku tenga 20 minutes kusoma Uislamu. After one week to 2 weeks utakuwa ushajua kuswali. Uislamu ni rahisi sana, isipokuwa watu husema sio dini rahisi, lakini Wakristo wenyewe huongea Kiarabu na hawajui kama ni Kiarabu. Ukisema asubuhi ni Kiarabu, ukisema adhuhuri ni Kiarabu, ukisema asri ni Kiarabu, magharibu ni Kiarabu, lakini kwamba mnajua ni Kiswahili. Hakuna Kiswahili kama hii. 99% ya maneno ya Kiswahili ni Kiarabu. Ushanielewa? Waarabu ndio wametengeneza lugha ya Kiswahili. Ukisema sabuni ni Kiarabu. Hakuna Kiswahili kama ukisema sabuni ni Kiarabu. Kwa hivyo watu huzungumza Kiarabu pasina kujua. Dini rahisi. Kwa hivyo rafiki yangu.